Kama ilivyo kawaida ya msemaji wa kampuni fulani ambaye anakuwa yuko mbele kusimamia taswira ya kampuni, kuilinda brandi ya kampuni, ndicho ambacho amekifanya Ali Kamwe, lakini amejikuta katika wakati mgumu sana mara baada ya klabu ya Yanga kuonekana ikichangia milioni 100 kwenye siku ya harambee ambayo ilifanywa na Chama cha Mapinduzi CCM, kitu ambacho kimeonekana kuwakera sana mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, wakisema kwamba klabu hiyo haina mashabiki wa Chama cha Mapinduzi pekee, lakini pia ni kama klabu ya Yanga imetumia brandi yao ya wananchi kwenye shughuli za kisiasa mara baada ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu hiyo siku ile ambapo alisimama na kusema kwamba klabu ya Yanga imechangia milioni 100, na pale ambapo CCM wenyewe kupitia kwenye harambee yao waliweka pia posti kupitia ukurasa wao rasmi ambao ulikuwa unafanyika kwa ajili ya kukusanyia harambee hiyo, waliandika kwamba Yanga wametupia milioni 100. Sasa Ali Kamwe alikuja kuandika hiki hapa kitu ambacho kimezua tafarani, amewaibua mashabiki wengi na wamemshambulia kweli kweli. Umeelewa vizuri. So aliweka hii hapa picha ambayo yenyewe imetoka kwa Chai ya Rangi at Chai ya Rangi, ambapo hapa kuna picha inamuonesha mwenyekiti wa klabu ya mpira ya Young African mjini Dar es Salaam Bwana MT Mangara, mwenye kofia anaonekana hapo akimkabidhi mwenyekiti wa TANU mkoa wa Dar es Salaam Mzee Olondo hundi ya shilingi 10,000 zikiwa ni mchango wa klabu hiyo kwa ukombozi wa Afrika. Sherehe hiyo ilifanyika mjuzi mjini Dar es Salaam. Huu ulikuwa mwaka 1978. So aliweka hiyo picha ambayo ilipigwa mwaka huo 1978, ambapo klabu ya Yanga pia ilikabidhi kwa mwenyekiti wa TANU mkoa wa Dar es Salaam hundi hiyo ya shilingi 10,000 zikiwa kama mchango wa klabu hiyo. Alafu akaandika historia ya klabu ya Yanga kwenye ushiriki wake katika kuleta maendeleo ya taifa la Tanzania kiuchumi, kisiasa na kimichezo haijaanza leo wala jana. Ni klabu hii ya wananchi iliyobeba sehemu ya ukombozi wa taifa hili. Tumebeba nembo ya umoja, amani, upendo, mshikamano na ukarimu wa raia wa Tanzania. Sio kwa bahati mbaya tukawa timu ya wananchi. Tuko kwenye mikono salama wananchi wenzangu, na tunapaswa kujipongeza kwa kuibeba taswira ya Tanzania kwenye michezo. Viongozi wetu wote waliopita, waliopo na watakao kuja baadaye, inshallah, jukumu lao kubwa ni kuilinda klabu hii kama ilivyoasisiwa na wakubwa. Matimu ambayo kiasili yalianzishwa kwa ajili ya migogoro na chokochoko hawawezi kuelewa hii falsafa yetu Young Africans Sports Club. Yanga bingwa tena. Sasa ukipita kwenye comment ndipo utagundua kwamba wananchi wamechafukwa. Okay, sawa. Huyu anasema tunaomba hela zetu za tofali la ubingwa. Amekuja Sky hapa akasema this was fatal mistake, impact ya mlichokifanya itawatafuna for ages. Umeelewa vizuri. Huyu anasema but kipindi hicho ilikuwa ni tano, hii move inafikirisha. Huyu anasema huwezi kuhalalisha makosa kwa ajenda dhaifu kama hiyo. Mfumo wa vyama vingi Tanzania umeanza 1992 na ukawa applied mara ya kwanza 1995. Kwa ili msije kuhisi mnamsaidia Hersi, kumbe ndio mnazidi kuharibu. Okay, huyu anasema comment very sensitive. Huyu ameandika, wanasema I'm proud to be Simba fan. Okay, huyu pia anasema ameandika comment nyingine ambayo sio nzuri. Huyu anasema bora usingeposti walai. Huyu anasema ungekaa kimya ingekuwa busara. Huyu anasema bora ungekaa kimya kuliko kuandika upuuzi. Huyu anasema kwamba mashabiki ambao sio wana CCM mnawaambia watafute timu nyingine, sio? Okay, anasema sasa ndo mchangie hela za tofali. Okay, ameandika comment ndefu kweli kweli, anasema kwa masikitiko makubwa, nikiwa kama mwanachama na shabiki wa klabu Sidhani kama kuna mwanachama au shabiki makini asiyefahamu historia ya klabu hii. Na hata hivyo, historia hiyo njema haipaswi kutumika kama kisingizio cha kuchanganya soka na siasa za CCM. Kwa kulitambua hilo, ndio maana FIFA wameweka kanuni zinazokataa vilabu kujihusisha na siasa kama lengo la kulinda utulivu na amani. FIFA wanatambua soka linaunganisha watu wa matabaka, itikadi na dini tofauti. Kulifanya soka kuwa jukwaa la siasa ni kuhatarisha amani na umoja wa wanachama na mashabiki. Kitendo cha viongozi kutumia jukwaa la Yanga kueneza siasa za CCM hakina maslahi yoyote kwa klabu, na badala yake mnaleta mgawanyiko, uhasama na kupoteza baadhi ya mashabiki ambao si wafuasi wa CCM. Klabu inapaswa kuwa chombo cha burudani, michezo na umoja kwa Watanzania wote bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Lakini kwa hiki mlichofanya jana, statement yako semaji inaonyesha ni jinsi gani taasisi ya Yanga haitambui thamani ya mchango ya wanachama na mashabiki wake. Kwa lugha nyepesi, sisi wanachama na mashabiki wa Yanga si chochote, na hii ni zaidi ya dharau. Toeni tamko kwa umma tujue Yanga si klabu ya mpira, ni tawi la CCM. Ameandika hivyo. Okay, huyu anasema ila CCM FC, huyu anasema bado haingia akilini. Okay, huyu anasema mwenetu ungekaa kimya tu ingekuwa ni bora zaidi. Wanasema mkibeba kombe la ubingwa pelekeni Lumumba kabisa. Okay, wanasema kiongozi wa chama akitoa mpunga kuipa timu halalamikiwi, hamlalamiki wala hamsemi kuwa hizo pesa ni za nini, wasipelekewe jamii yenye shida ya mahitaji ya pesa. Viongozi wa timu wakichangia chama mnapiga kelele. Msiwapangie watu jinsi ya kuchangia pesa zao. Hata wewe unaweza kutoa pesa yako ukachangia chama cha. Okay. Wanasema na washauri mnapokuja mjini muwe mnauliza historia ya hizi vilabu. Okay, yeye ameandika hivyo. Okay. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli. So kila ukiangalia comment asilimia kubwa wengi wamemrarua kweli kweli. Wamemshughulikia kweli kweli Ali Kamwe hapa kwenye comment. So mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho Ali Kamwe amekiandika? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.